Bwana basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodawa as usual. Naitwa King Lavogo kutoka ZC Production, chumba la burudani. Wao wanapenda kuniita kakaa kwenye kipaza, niite Falu DJ mkali wa hizi kazi. Wasema ilikuwa ni mwaka 1592 mpaka miaka 1598 katika mji mzuri sana wa Korea. Kipindi hiko mfalme hali yake ilikuwa imeshakuwa mbaya zaidi, lakini kuna watu bado walikuwa wanahitaji kumfanya mfalme awe katika hali ya kuendelea kuiongoza nchi ili hali akiwa katika hali mbaya zaidi. Walichokifanya ni kutafuta dawa za asili ambazo zingeweza kumrudishia mfalme hali ya uhai, lakini hapo ndo tatizo ambapo lilianza. Na baada tu mtu mmoja kutwa amefariki katika jumba la kifalme, ule mwili ulienda kutupwa katika kliniki moja ambayo ilikuwa katika mji mdogo sana pembezoni kabisa mwa nchi. Huko ndo mwili ulienda kuhifadhiwa tu. Lakini sehemu ambayo ilikwenda kuhifadhiwa mwili tayari kulikuwa na njaa kubwa sana. Watu walikuwa wakiendelea kupata mateso kutokana na kwamba ufalme ulikuwa hujawahi kuwatengenezea nafasi ya kupata chakula ambacho kingeweza kukidhi mahitaji yao. Hivyo watu hao waliishi kwa kutumia miti na vyakula vya asili. Lakini kuna bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Bumpa. Alichokifanya ni kuchukua ule mwili kisirisiri na kupika, alafu baadaye akawapatia watu kile chakula. Wale watu baada ya kula chakula tu walianza kugeuka kuwa viumbe vya ajabu. Sasa ni nini ambacho kimesababisha watu hao wageuke kuwa viumbe vya ajabu? Kuna siri kubwa sana ambayo imejificha katika chuma kali sana hiki hapa cha msingi. Hebu twende katika sehemu ya kwanza tu ili kuelewa ni nini ambacho kimesababisha hayo mauzauza ambayo yanakuja kuonekana mbele. Hii ni ya Falu DJ inapigwa kutoka ZC Production, kizazi zaidi. Hebu twende katika sehemu ya kwanza tu ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana. Basi kichuma kinafahamika kwa jina la Kingdom. Mwanzo wa chuma anaonekana mzee mmoja ambaye ni tabibu, yani mtu ambaye anafanya matibabu kwa mfalme, akiwa na kijana, nao kijana alikuwa ni mara yake ya kwanza tu kuingia katika jumba la ufalme akiwa kama msaidizi. Huyu kijana anatoka kwenye kijiji kimoja ambacho kinafahamika kwa jina la Jiu, na hii ilikuwa ni siku yake ya kwanza kuja kufanya kazi kwa ajili ya kumtibia mfalme. Bwana mdogo alikuwa anatetemeka sana kwa sababu ilikuwa ni sio kitu cha kawaida, hivyo alikuwa anahitaji kupeleka kiasi cha dawa ambacho kilitakiwa kitumike na mfalme. Lakini pindi ambapo alikuwa akisogeza ile dawa taratibu, aliweza kusikia miungurumo ya ajabu zaidi, na hatimaye kiumbe ambacho kilikuwa ndani kiliweza kumfanya bwana mdogo kitu ambacho kilikuwa kina utofauti zaidi. Bwana mdogo aliweza kuvutwa na mfalme, alafu kilichosikika ilikuwa ni kelele tu, hatujui nini ambacho kimetokea humo ndani. Lakini moja kwa moja stori zilisambaa sana mtaani kwamba mfalme ameshindwa kuiongoza nchi, na viongozi ambao walikuwa ni majenerali kutoka katika jeshi la kifalme, baada ya kupata vile vipeperushi, walijua watu hao walioandika vipeperushi hivyo wanatoka katika kabineti za vijana ambao wana usongo sana wa mabadiliko, yani wasomi kwa kipindi hicho. Hivyo ilitolewa amri ya kwamba kile kizazi cha watu wote ambao wapo katika ulimwengu wa kusoma na wenye uelewa juu ya masuala ya kisiasa ni lazima wadhibitiwe, kwa sababu wanaweza wakapandikiza sumu ambayo ikaja ikalisumbua taifa baadaye. Hivyo walichukuliwa kama wahaini, yani watu ambao wamekwenda kitofauti zaidi. Adhabu zilikuwa nyingi sana kwa vijana ambao walikuwa wamefanya kitu cha tofauti zaidi, lakini pamoja na kwamba walipatiwa mateso makali, vijana wakubaliana na kile ambacho anasema. Wasema hatuwezi tukaishi kwenye nchi ambayo inakuwa kama ina mfalme, watu wanaendelea kuangamia, kufa kwa njaa na matatizo yanazidi kuwa mengi. Ni lazima tuhakikishe tunatafuta nafasi ya kufanya mabadiliko, na kama mfalme amezeka, angetafuta kijana ambaye angeweza kuiongoza nchi. Lakini aliibuka waziri mmoja tu na kusema ya kwamba basi nchi itakuwa chini ya mtu ambaye mnamhitaji nyinyi, ambaye ni Crown Prince. Hasa upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Ri Chang, huyo ndo Crown Prince mwenyewe. Alienda alimfuata mamake na kumwambia kitu kimoja tu, kwa sababu hali ya baba haijatengamaa na baba hayuko sawa zaidi, alikuwa anaomba angepewa nafasi yeye kuendelea kuiongoza nchi, na mamake kipindi hicho alikuwa na ujauzito mwingine. Hivyo mwanamama alimwambia tu kitu kimoja tu, kwa sababu ugonjwa ambao anaumwa unaweza ukapatiwa tiba, sidhani kama hilo swala lina uharaka zaidi. Sasa kwa nini mwanamama anakataa kijana achukue nchi? Kuna siri ambayo imejificha zaidi kwa huyo mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Li Chang. Hii ilimuumiza sana bwana mdogo, kwa sababu aliamini ilikuwa ni nafasi ya kuweza kuichukua nchi na kuiongoza, lakini mama ambaye ndo queen aliweza kulikataa hilo swala. Ilikuwa ni ghadhabu na machungu zaidi, kwa sababu mama anaamini mtoto ambaye atazaliwa katika tumbo lake ndo ana nafasi ya kuweza kuongoza ufalme. Waambia bwana mdogo Li Chang baada ya kurejea katika chumba chake, Alikuwa na hasira sana, lakini baadaye aliweza kufuata na bodyguard wake ambaye alimwambia ni lazima kisha anatumia akili zaidi. Bwana mdogo alichohitaji ni kufosi kwenda kumuona babake, lakini walinzi walimzuia na kusema ya kwamba hakuna nafasi ya mtu yoyote anaweza akapata kuweza kuingia katika chumba ambacho anakaa mfalme, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa zaidi. Baadaye bwana mdogo alifosi, lakini kabla hajafika kwenye kile chumba ambacho alikuwa anakaa mzee wake, alikutana na waziri mkuu ambaye kwa sasa alikuwa ndo kama anaiongoza nchi. Alimwambia tu bwana mdogo kitu kimoja tu, kwa saizi huna nafasi ya kuweza kutengeneza uongozi katika nchi hii, ingekuwa ni vema ungeweza kutulia, na baadaye sisi baada ya kuona hali ya mfalme tengamaa au imekaa sawa, ndo tutaamua kitu cha kufanya, lakini kwa saizi unatakiwa utulie tu. Hii ilimshtua sana bwana mdogo, kwa nini hapati nafasi ya kuweza kumuona babake? Lakini kuna kitabu cha siri sana ambacho aliletewa na mtumishi wake, na kinasema ya kwamba kuna daktari mmoja ambaye alikuwa ndo mtu wa mwisho kumtibia mfalme, hivyo aliweza kuondoka katika nchi na kwenda sehemu ya mbali zaidi. Yeye ndo anajua siri na ukweli juu ya ugonjwa wa mfalme. Sasa bwana mdogo Richang anachohitaji ni kufanya safari ya kwenda kumtafuta huyo mtumishi wa mwisho, physician wa mwisho ambaye aliwahi kumtibu babake alafu akaondoka miaka mingi iliyopita. Hebu tuendelee kusonga mbele na kazi bomba sana hii hapa. Halo. Basi Mkali alikuwa anahitaji kufanya safari moja ya kwenda katika ile eneo ambalo anaamini atapata majibu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini upande wa pili tunaingia katika kijiji ambacho kinafahamika kwa jina la Jiu. Huku kuna mtu ambaye anafanya matibabu kwa njia za asili zaidi. Kumbuka ni miaka ambayo teknolojia bado ilikuwa haijaendelea, lakini watu hao wote wanaopatiwa matibabu, chakula pekee ambacho anakipata ni chakula cha mizizi tu na baadhi ya matunda. Ina maana hii ni miongoni mwa vijiji ambavyo viko mbali sana na ufalme, hawanufaiki na chochote kutoka katika jumba la kifalme. Ni watu ambao wametengwa, watu wa maisha ya chini, wanaishi maisha ya kimaskini zaidi. Lakini hii ilikuwa ni kama kliniki tu kwa ajili ya kutoa matibabu kwa watu mbalimbali na wanaishi communal life. Kuna bidada mmoja hapa alikuwa anamuonya sana Mkali ambaye anafahamika kwa jina la BM Pal, na huyu bwana mdogo alikuwa na kejeli sana akidai ya kwamba watu hata kama watapatiwa matibabu kiasi gani, chakula ndio kitu ambacho kina upekee zaidi wa kuweza kuwasaidia kurejea katika hali ambayo itakuwa bomba zaidi. Wanakijiji wakiwa wanashangaa katika ile eneo, mara anakuja bwana mmoja anaonekana akiwa na farasi na anaamini ya kwamba ameweza kuwaletea chakula na furaha ilikuwa kubwa sana. Lakini mtu baada ya kufika katika ile eneo alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Nakumbuka aliondoka na miongoni mwa vijana ambao wanatokea katika ile eneo na kwenda nao katika jumba la kifalme, lakini kwa sasa amerejea peke yake. Hii inatupa picha kuamini ya kwamba huenda yule kijana tayari ameshapoteza maisha, na baadaye wanakijiji waliweza kufungua lile jeneza na kuta ndani ni kijana ameshapoteza maisha. Naonekana amejeruhiwa sana na vitu ambavyo kiukweli viliwashangaza watu wengi sana. Lakini kwa Mkali ambaye anafahamika kwa jina Bompal alikuwa na laki kichwani. Pamoja na kwamba bibi alitafuta nafasi ya kumweleza mzee juu ya kile ambacho kimetokea, lakini mzee alikuwa hana majibu ya kile ambacho aliamini ni cha hatari zaidi. Upande wa pili kwa Mkali sasa yupo katika mishemishe za kumtafuta huyo daktari ambaye aliondokaga miaka mingi sana katika jumba la kifalme, na yeye ndo anatambua ugonjwa wa mfalme. Wanasema ni kamzozo zaidi, au sio? Basi walikutana na mtu mmoja akajaribu kutoa maelezo ya kwamba huyo mtu hata hapa alishaondoka na aliendaga huko milimani ndani zaidi, lakini mtoto wa mfalme kwa wakati huu prince hakukata tamaa. Lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha anampata mtu huyo. Yaani safari ilikuwa ni ndefu zaidi kiasi kwamba kufika katika ile eneo ilichukua muda sana. Lakini upande wa pili kwa bibie sasa alikuwa ameenda kuchuma matunda na baadhi ya mizizi kwa ajili ya matibabu na kama chakula kwa watu wake. Lakini cha kushangaza leo anavyoingia katika ile jumba anakuta watu wanakula, wanaenjoy nyama na supu ikiwa imeandaliwa vizuri zaidi. Na Mkali kwa jikoni anazidi kuwapakulia tu. Anasema yeye alifanikiwa kumwinda swala mdogo, hivyo ndo amewapakulia hawa watu na itakuwa ni vizuri sana. Watu wanaonekana wanaenjoy sana juu ya kile chakula ambacho kimeandaliwa na Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Bei Mpali. Lakini bibi alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mashaka. Sasa bibi alipoenda kujaribu kupakua kile chakula alikutana na kitu ambacho kilimshangaza zaidi. Yaani alikuta kidole. Hii Ina maana ya kwamba yule mkali amechukua ule mwili wa yule mtu ambaye letwa hapa na ndo ameupika, sasa anawalisha watu. Na watu waendelea kufunika tu finyango huku, kwa sababu kama unavyojua ilikuwa ni ukame zaidi ile eneo kuweza kupata msosi. Kwa hiyo watu waliendelea kula nyama ambayo hakujua imetokea wapi, lakini kumbe yule bwana mdogo Bumpali ndo alikuwa ameleta kizaazaa kikubwa zaidi, na hivyo bibi baadaye aliweza kumfuata na kumuuliza kwa nini amefanya kitu cha kikatili kama kile. Lakini bwana mdogo amemwambia tuwezi tukaacha watu waangamie na njaa ili hali msosi umefika. Yaani kwamba yule mtu ambaye leta aligeuzwa kwa chakula. Sasa mauza mauza alianza. Waambia wale watu ambao walikuwa wameshafurahia na kutafuna ule msosi walianza kutapika vibaya sana, na hivyo walianza kupokea mabadiliko katika mwili yao, ni kama tayari kuna kitu ambacho kilikuwa kimeingia katika miili yao, yani muonekano ulikuwa ni wa tofauti zaidi. Na baadaye kwa hiyo bibi ambaye alikuwa katika ile eneo alishangaa kuona watu wote wamezima katika ile eneo, yani wakiwa kama wameshapoteza maisha. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu hawa ni kama walianza kushtuka, na yule bibi ambaye alikuwa kule ndani aliliwa, yani alitafunwa na watu hao ambao walikuwa wamebadilika na kuwa mazombi. Sasa unafikiri imekuwaje kwaje na nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata? Kumbuka chuma ilikuwa inapigwa kutoka JC Production. Wanasema ni Kingdom katika sehemu ya kwanza tu. Tukutane katika episode ya pili ili kuendelea kuenjoy unyama. Uje, ni nini ambacho kinasonga katika tafsiri yetu bomba sana, na kwa nini watu hao baada ya kula mwili ule bwana mdogo wamejikuta wanaingia katika matatizo makubwa zaidi ya kutapika na kubadilika kwa mazombi. Wanasema The Kingdom hii ni best of all time na inapigwa na The Chosen One. Let's say ciao, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio kizazi zaidi. Yente yente.